Achari ya cabbage. Jinsi ya kutengeneza achari ya cabbage. Kutengeneza achari ya cabbage, unaweza ukatumia cabbage aina yoyote ikiwa la kijani au la zambarau. Inategemea wewe mwenyewe tu utakapopenda. Hapa mimi natumia yote mawili. Nitatumia la kijani na zambarau then nachanganya. Ikiwa huna zambarau, unaweza ukatumia kijani peke yake au zambarau peke yake au ukachanganya vile utakavyopenda wewe mwenyewe. Kusema la kweli, mimi napenda kuchanganya cabbage pamoja na carrot kwa vile napata ile rangi ya orange na kijani hivi zambarau, inakuwa rangi nzuri. Ni just wewe mwenyewe unavyopenda. Kwa kwanza, menya cabbage, hakikisha unatoa majani yote yale ya juu, majani yanayohifadhi lile cabbage lenyewe. Alafu utaanza kukata cabbage lako. Kwa urahisi kata kama hivi. Alafu toa ule moyo katikati, kisha endelea kukata. Menya carrot vizuri, alafu zipare kama vile chips. Kama kawaida, kipande cha mwisho kwa ajili ya kutafuna. Kazi iliyobaki hapa ni kuchanganya. Lakini hakikisha kwanza cabbage lako unalikosha vizuri kabla ya kuanza kuchanganya. Hili hapa cabbage nimeshalikosha na nimeshalichanganya vizuri ili kupata ule mchanganyiko mzuri wa rangi ya kijani na zambarau. Kwa kweli linavutia. Kama unataka kutia pilipili, unaweza ukatia pilipili unavyotaka. Mimi hapa natumia pilipili tatu kwa vile sitaki liwe linawasha sana. Nataka just ile pilipili kwa mbali. Wewe mwenyewe utaweka pilipili kadri unavyotaka wewe mwenyewe. Ukitaka linawasha sana, utatia tu pilipili, hamna shida. Na unaweza kutumia viungo vingine tofauti tofauti, ikiwa utataka kutia rosemary, ikiwa utataka kutia uzile, yani wewe mwenyewe na mapendekezo yako. Changanya cabbage na carrot vizuri mpaka zichanganyike. Ni vizuri kutumia bakuli au sufuria kubwa ili uweze kuchanganya vizuri. Kwa vile mie sina sufuria kubwa au bakuli kubwa, natumia hii niliyokuwa nayo. Hapa naanza kutia chumvi, na chumvi utakisia tu kiasi gani kutokana na wingi wa ile cabbage lako.
Halafu changanya maji ya moto na siki nyeupe. Hakikisha kiwango cha maji ya moto na kiwango cha siki ni sawa sawa. Kwa mfano, kama utatumia glasi moja ya siki, basi iwe glasi moja ya maji ya moto. Halafu koroga vizuri mpaka ile chumvi iyeyuke. Mimina mchanganyiko wa maji na siki kwenye cabbage lako na uchanganye vizuri. Hakikisha unachanganya mpaka uone imechanganyika vizuri. Na hapa unaweza kuonja chumvi, na kama haijatosha ukaongeza mwenyewe kutokana na utakavyopenda mwenyewe. Kilichobaki sasa ni kutia kwenye makopo na kuhifadhi kwenye friji. Ni vizuri zaidi kutumia glass jar kama utakuwa nazo. Kama huna, hamna shida, unaweza ukatumia makopo ya plastic, lakini vizuri zaidi kutumia glass jar. Achari hii inaweza kukaa kwenye friji mwezi mzima na cabbage litaendelea kubakia vile vile fresh. Wakati wowote utakapohitaji ni kuchukua tu kwenye friji na ukala. Unaweza ukala kwa wali au ukachanganya kama kachumbari, wewe mwenyewe tu chochote vile utakavyotaka. Mimi binafsi napendelea kutia achari ya cabbage kwenye salad zangu kama hivi, kwa vile ina rangi nzuri, ni chakula kizuri ambacho chenye afya na pia ina ladha nzuri, ile cabbage fresh na ukali. Muda wowote naweza kufungua friji na nikatoa nikala kwa kitu chochote ninachotaka mimi. Hata kwa mkate naweza nikala. Karibuni kula. Nijulishe kwenye comment ikiwa utatengeneza achari hii. Na pia nijulishe utakula achari hii kwa chakula gani?